Ile ni njia ya mwanzo. Amen. Ikaja kwa njia nyingine ya tofauti kidogo. Sema amina, ubarikiwe na Yesu akubariki sana. Kwa hiyo ninataka nikupe msingi ambao utaenda kusimamia wakati tunajiandaa kwa ajili ya neno mtakatifu hapo baadaye Mungu ambalo ametuandalia. Kwa hiyo katika misingi hii ninaomba unisikilize. Tutaanza na maombi ya rehema. Utanisikiliza tu kidogo, uandalie moyo wako vizuri, na nimeshaeleza mara nyingi sana.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo. Mstari wa pili, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya mwaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Jerusalem, yaani miaka 70.
Ndio.
Mstari wa tatu, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari wa 4, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema
Ashikaye maagano na rehema
kwao wampendao na kuzishika amri zake.
wao wampendao na kuzishika amri zake.
Mstari wa 5 na wa mwisho, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi,
Tumefanya dhambi. Maandiko yanasema tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi,
tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako
tumetenda maovu, tumeasi, hata kwa kuyaacha maagizo ya Mungu na hukumu zake.
na hukumu zako. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Nitasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wake wa 6 hadi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumewapa hao wa Misri mkono
Maandiko yanasema tumewapa hao wa Misri mkono
na Waashuri nao,
na Waashuri nao,
ili tushibe chakula.
ili tufanyeje? Rudia pale vizuri, soma.
Nitasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wake wa 6 hadi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula.
Ndio. Mkono. Ndio.
Mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi
Maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo,
hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao.
na sisi tumeyachukua maovu yao.
Mstari wa 8 na wa mwisho, watumwa wanatutawala,
Unaona, umaskini unatutawala, magonjwa yanatutawala, laana inatutawala. Toka wameondoka wakakuacha vile, ndio hivyo hivyo ulivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Huna tofauti yoyote, na ndio unazidi kushuka kimaisha na kuharibikiwa kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watu wengi wanajua dhambi ni ile anayoifanya yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Dhambi sio ile unayoifanya yeye. Anachokufanyia adui kwenye maisha yako sio kitu chema, ni dhambi pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hawapo, wameshalala kwenye usingizi wa milele. Walikuwa ni wafanya matambiko, walikuwa ni wakwenda kwenye uganga. Mungu anasema katika neno lake wazi, ameliweka wazi kabisa, mnapofanya makosa nitawasamehe, lakini kwa yule ambaye anapitia vita, anapitia mateso, na hata kama havijui, ni mwenye makosa pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini aseme hivyo? Kwa sababu amekupa nafasi ya kutafuta uso wake kwa bidii ili aweze kukufunulia hivyo vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana ninasema unisikilize vizuri kwa makini. Kuna somo ambalo linakuja, weka mipaka na watu. Haleluya. Anataka umtafute kwa bidii.
Ili akufunulie ni wapi umekwama. Akasema mtakaponitafuta kwa bidii mtaniona. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tukishamuona atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyofanyaje, lakini umerelax, utakufa mapema, utakufa na umaskini ambao ni bandia, sio wa kwako. Kuna mtu anaelewa vizuri hapa? Sema amina, ubarikiwe. Na wakati unakufa na umaskini wa bandia, unakufa hujaolewa, unakufa hujaoa, unakufa humiliki chochote, mbinguni hauwezi kuingia kwa sababu umedhoofishwa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati unadhoofishwa duniani, ina maana kuna hila za kidunia zimekuweza, na mbinguni wanaingia wenye nguvu, mbinguni wanaingia walioshinda. Haleluya. Anasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Mbinguni wanaingia walioshinda, na duniani tumewekwa kushindana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa hapa leo kuna kitu kikubwa sana tutajifunza, ili Mungu aende kuachilia baraka zako. Haleluya. Kwa hiyo walishakufa, maandiko yanaeleza hawapo tena, watumwa wanatatamani, roho za umaskini, roho za vita, kiburi, uzinzi, faraka, yani utumwa wote ule, ulevi kupindukia. Labda ni babu yako, mzaa baba na mzaa baba huko mwanzo alikuwa. Na pia ukumbuke, kama kuna lango la baraka limewekwa, ujue pia kuna malango, kuna lango la tatizo. Kuna familia nyingine, kuna watoto wamekuwa ni malango ya kuingiza matatizo kwenye familia, laana, mikosi, kuzuilika ndani ya familia. Sema amina, ubarikiwe. Hao ndio watumwa wanafanyaje? Wanatatamara. Sijui kuna watu wananielewa vizuri. Hebu mpe Yesu sadaka ya makofi. Sawa, si sawa sawa? Kwa hiyo ninaomba uelewe vizuri, ili somo limebeba msingi wa neno takatifu linalokuja baadaye. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unaliweka katika fahamu zako na katika roho yako. Tuendelee. Umemaliza hapo?
Nimemaliza baba.
Sema amina, ubarikiwe. Sema utumwa wowote unaoniandama kwenye maisha yangu siku hii ya leo, Yesu nisaidie, Yesu nifungulie njia. Amen. Mungu leo atapitisha baraka zako. Haleluya. Kuna watu wengine wako hai, hawajafa, ila wamefungwa kwenye laana mbalimbali. Hizo laana zinaweza kuvunjika tu pale mtu mmoja aliye tayari atasimama na kuomba rehema kwa ajili yao. Amen. Akasimama mbele za Mungu kiukamilifu kabisa na kuomba rehema juu ya ile familia. Haleluya. Na ukumbuke wiki iliyoisha Sunday kama ya leo nilisema wanawake wengi wanalia kwenye ndoa zao kwa vile ya haya ndoa, kwa vile ambavyo waume zao wanavyowatesa. Chanzo cha matatizo hayo ya ndoa ni laana zilizo juu ya waume zao. Amen. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri eh? Yaani wanasema kama alivyokuwa baba ndivyo atakavyokuwa mwana. Haleluya. Msemo huu unaweza kwenda zaidi ya hapo, kwamba kuna uwezekano mkubwa sana mwanaume, yani mume wako, akachukua tabia za mababu zake walio hai, hata wale waliokwisha kufa. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na nikaweka mifano mbalimbali, na nikasema mfano roho ya ulevi, roho ya uzinzi, haleluya, hasira, kiburi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mfano roho ya ulevi, hii ni roho sugu na inayowatesa sana wanaume wengi mpaka ndoa zao zinavunjika. Ulevi ni laana, kama unaweza kuchunguza kwa makini sana. Ulevi unakuwa kupindukia, sio ulevi wa kawaida. Unaweza kugundua tatizo la ulevi la mume wako lilianza kwa babu zake, likaenda kwa baba yake, na mwisho kwa mume wako. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Sasa unaweza ukamlaumu sana mume wako, kumbe tatizo hilo lipo nje ya uwezo wake, kwa sababu hakuna nguvu ya damu na nyama inayoweza kusaidia katika hilo, bali nguvu ya damu ya Yesu. Na hii Ni nguvu iwezayo kufanya kazi. Lazima wewe uanze kusimama mbele za Mungu kwa niaba ya mume wako, ili Mungu aweze kuachilia rehema zake na kumtenga mbali na hiyo laana ya ulevi. Amen. Sema leo natengana nazo. Sema leo naweka mipaka nazo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Na leo kama ulipitia vita kwa misingi ya namna hiyo, hakika Yesu atakutetea leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na unapolisikiliza neno hili ukaona kuna mahali unaguswa, amini leo unaenda kupona. Amini leo shida zimeisha. Amini leo kuna misingi inaenda kung'olewa. Sema nang'oa misingi yote kwa damu ya Yesu. Amen. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Na ndio maana katika kutafuta kwako Mungu inatakiwa uwe na utulivu. Usimtafute Mungu kwa stress. Haleluya. Mtafute Mungu kwa utulivu. Yaani uamue kutulia, useme Mungu ninakutafuta. Haleluya. Utashangaa kuna misingi ya mizizi ya tatizo lako inang'olewa siku hadi siku. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wa kukombolewa kwa siku moja, kuna watu wa kukombolewa ndani ya mwezi mmoja. Kila mtu Mungu amempa utaratibu wake wa kumfungua. Usimpangie Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa. Mwanzo wa tatizo lako Mungu analiona na anajua mwisho wako utakuwaje. Kwa hiyo kinachotakiwa, tuliza ufahamu wako, tuliza roho yako. Usitake Mungu akujibu jinsi unavyotaka wewe. Haleluya. Mpe Mungu nafasi afanye jinsi anavyotaka juu ya maisha yako. Anakusikia. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kinachotakiwa ni kufuata ule utaratibu na kutulia katika utaratibu wa Mungu. Haleluya. Muujiza wa kwanza katika maisha yako ni kujua utaratibu wa Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie siku ya leo. Ninaomba unirehemu siku ya leo. Ninaomba uisaidie familia yangu. Amen. Makofi. Kwa hiyo unashangaa babu yako alikuwa ni mtu wa kuoa na kuacha. Anasoma vizuri na inamwacha mpaka anafikia stage ya mwisho, yuko O level, unashangaa anakuja na mimba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unashangaa yuko chuo mwaka wake wa tatu, unashangaa ameingia kwenye namna ya uvutaji wa madawa ya kulevya. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho zinamfuatilia. Kwa hiyo inahitajika rehema kubwa, na ndio kiwango chao cha mwisho. Hawatakuzuia kuanza, ila watahakikisha mwisho wako hauwi salama. Watapiga magoti. Chochote ambacho unasikia kusema na Mungu ndani ya moyo wako, usiache kusema. Zungumza, zungumza, sawa sawa, si sawa sawa, zungumza vizuri. Maisha haya yanaendelea, yanaendelea. Mungu ndo anayejua kesho yako. Mwanadamu anayepambana na wewe leo haijui kesho yako inakuwaje. Laiti angejua kesho yako ikoje, asingesubutu kupambana na wewe leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Waliopambana na Yusufu hawakujua kwamba Yusufu kesho yake ni waziri mkuu. Haleluya! Wangeelewa hicho kitu wasingepambana naye. Kwa hiyo na wewe kuna vitu vikubwa sana. Mambo ya Walawi sura ile ya 5 mstari ule wa 17 na kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 15.
Nitasoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 5 na mstari wake wa 17 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo,
Unasikia? Nisikilize vizuri.
Kama mtu akifanya dhambi, akitenda mambo hayo mojawapo
Ambayo Bwana alizuilia yasifanywe,
ambayo Mwenyezi Mungu alizuia asifanye,
ajapokuwa hakuyajua,
ajapokuwa hakuyajua. Unaelewa anapozungumza, hata kama hukuyajua, ajapokuwa hakuyajua,
ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake.
ni mwenye hatia vipi? Naye atachukua nini? Uovu wake.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu unavichukulia kawaida, lakini kwa Mungu sio vya kawaida. Mungu atusaidie sana. Na naomba amina yako iwe ya baraka. Mungu atusaidie sana. Ndio. Tusome pale.
Nitasoma Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 na mstari wa 11 hadi wa 15 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 15 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu,
Nisikilize vizuri. Ikawa alipokuwa njiani kwenda wapi? Katika kijiji kimoja.
alikutana na watu 10 wenye ukoma,
Nisikilize vizuri. Huyu alikutana na watu 10 wenye nini? Wenye ukoma.
wakasimama mbali.
Wakasimama mbali.
Mstari wa 13, wakapaza sauti zao wakisema,
Hawa watu wakapaza sauti zao wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Mstari wa 14, alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Wakati wakiwa njiani kwenda kwa makuhani wakatakasika.
Mstari wa 15 na wa mwisho, na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi magumu. Amina, tushangilie hapa na vigelegele. Nisikilize. Sema amina, ubarikiwe. Nisomee pale Luka, nisomee Luka 19:35 mpaka ule 43. Nisomee dada. Na hapo utanifungulia na kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 8 na wa 10. Kisome Luka.
Ikawa walipokaribia Yeriko,
Ikawa walipokaribia Yeriko,
mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
kando ya njia, akiomba sadaka.
Mstari wa 36. Na alipowasikia makutano wakipita,
Alipowasikia, ukumbuke huyu mtu alikuwa ameketi kipofu. Twende pale.
aliuliza, kuna nini?
Aliuliza kuna nini?
Mstari wa 37.
Ndio wakamweleza
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Yesu wa Nazareti anafanyaje? Anapita.
Mstari wa 38.
Ndio
Akapiga kelele akisema,
akapiga kelele. Maandiko yanaweka wazi huyu jamaa akapiga kelele akisema,
Yesu mwana wa Daudi,
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
unirehemu.
Unaweza ukaelewa kitu? Unaweza ukaelewa kitu? Yesu mwana wa Daudi ufanyeje? Unirehemu. Umemaliza?
Mstari wa 39. Basi wale waliotangulia walimkemea ili anyamaze,
Walimkemea wana ukoo, wana familia, marafiki, wafitini, wakamkemea afanyeje? Anyamaze.
lakini yeye alizidi sana kupaza sauti,
Akazidi kupaza sauti. Endelea.
Ee mwana wa Daudi,
E mwana wa Daudi, unirehemu.
unirehemu. Mstari wa 40.
Ndiyo
Yesu akasimama,
Yesu akasema.
akaamuru aletwe kwake.
Akashangaa, huyu mara zote anasema mwana wa Daudi unirehemu, unirehemu. Akaamuru watumishi aliokuwa nao, hebu mleteni kwangu.
Na alipomkaribia alimuuliza.
Ndiyo alimuuliza, ndiyo, wataka Nikufanyie nini?
Mstari wa 41. Wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona.
Bwana, nipate kufanyaje? Kuona. Hebu mpe Yesu sadaka ya makofi. Ninataka nikueleweshe jambo kubwa zuri pale. Utanisikiliza vizuri.
Mstari wa 42. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mstari wa 43 na wa mwisho.
Ndio.
Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu.
Akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza nani?
Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Walimsifu nani?
Amen.
Mwenyezi Mungu. Hebu mpe Yesu sadaka.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 103 na mstari wake wa 8 hadi wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Mstari wa 9, yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Mstari wa 10 na wa mwisho, hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu.
Ndio. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, hakutulipa kadiri na ya nini?
Ya maovu yetu.
Ya maovu yetu.
Amina.
Nisikilize. Lakini Biblia inatuonya sana kwamba hata kama Mungu ni wa rehema, tusije tukatenda dhambi kwa kukusudia. Na tukisema tutaomba maombi ya rehema, hiyo itakuwa ni kumjaribu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu neno la Mungu linazidi kutufundisha kwamba yoyote aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi kwa kukusudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamka maombi ya rehema, zama rohoni, mruhusu Mungu azungumze na wewe kwa namna ya pekee. Sema amina na Yesu atakubariki sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe. Amen. Mungu akusaidie. Ninaomba wimbo wa kuabudu. Mungu akusaidie kwa dakika chache kabisa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Fungua moyo wako kabisa. Asante Yesu.
Mpe Yesu neema ya utakaso kabisa. Mwambie Bwana akurehemu kabisa, akurehemu kabisa kwa damu yako Yesu Kristo aliye hai, kwa nguvu zako Yesu zenye mamlaka, kwa neema yako Yesu wa Nazareti aliye hai. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, tafakari kabisa. Kuna mahali inatakiwa umsihi Bwana ashuke kwa wakati wake. Wakati maombi haya yatakaposhuka kwa moto wake, kuna kitu Mungu aseme na wewe, kuna kitu Mungu azungumze. Zama kabisa ndani ya roho yako. Ninaomba utambue kabisa uwepo wa Mungu masaa haya. Ninaomba utambue kabisa namna ya kufanya majira haya, kwa kuwa Yesu yuko kwa ajili yetu, kwa kuwa Yesu yupo kwa ajili ya maisha yetu, na tumekuwa hapa leo ili Mungu aweze kukusaidia, aweze kukupa nuru. Fungua moyo wako, inua mikono yako, mruhusu Bwana, mruhusu Bwana aonekane. Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Yesu. Ninaomba rehema leo juu ya maisha yangu, ninaomba rehema leo juu ya familia yangu, ninaomba rehema leo pande wa baba yangu, ninaomba rehema leo pande wa mama yangu, ninaomba rehema leo pande wa mke wangu, ninaomba rehema leo pande wa mume wangu, ninaomba rehema leo. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, endelea kuomba rehema. Yesu asikie siku ya leo. Yesu aonekane kwetu siku ya leo. Yesu ajidhihirishe ndani yako masaa haya kwa damu ya Yesu. Zama rohoni kabisa, yupo Roho Mtakatifu, yupo anataka ikiwa mateso yangu yote yamepita kupitia mlango wa familia yangu, ninaomba rehema Bwana, mlango wa baba yangu au mama yangu au mashangazi zangu au baba zangu wadogo au kaka zangu, ninawaleta madhabahuni leo, ninawaleta mbele ya uso wako kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Yesu mtakatifu, namwita baba yangu hapa, namwita kwa jina lake, namwita mama yangu hapa, namwita kwa jina lake. Takasa Bwana, takasa Yesu, kwa damu yako, kwa neema yako, kwa nguvu zako. Yesu mtakatifu, Yesu wa rehema, achilia damu yako na rehema za pekee kabisa. Na waleta wazazi wangu wote, pande wa baba yangu yako yake, ninawaleta watoto wangu hapa. Ninaomba rehema Yesu juu ya majina yao, juu ya uzao wangu. Omba rehema juu ya uzao wako, uzao wa tumbo lako. Omba rehema, mwite Yesu. Amesema nitawaita kwa jina, nitawaita kwa majina yenu, na kama mjabarikiwa, angalieni majina yenu yameandikwa wapi. Mara nyingi umeishi kwenye mateso, hauoni tokeo. Omba rehema juu ya utafutaji wa kifamilia. Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie. Yesu wa rehema, shuka mahali hapa, onekana mahali hapa, jidhihirishe leo, onekana juu ya watu wako. Asante, patana na Yesu. Mwambie Baba, napatanisha familia yangu na uwepo wako na nguvu zako na jina lako na ufalme wako. Patana na Yesu sasa. Omba rehema leo ili Mungu akupe kibali. Omba rehema leo ili Mungu akutengenezee kibali, kibali cha baraka, kibali cha mafanikio, kibali cha kuinuka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya msamaha, damu ya Yesu ya mtakatifu, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kwa nini tuendelee kuteseka? Kwa nini tuendelee kupita kwenye machungu ya dunia hii, kwenye mateso ya dunia hii? Hapana, hapana, tumnyenyekee Yesu. Rehema zake zitatuponya, rehema zake, rehema zake zitajaa juu ya maisha yetu, zitaonekana kwenye ile familia. Wakati naongea hapa, kuna watu wanaita majina ya familia.
Tunaona kuna kitu kinatokea. Bwana akasema, Bartimayo, unataka nini? Unataka nini? Akamwita, akamwita Yesu ni rehema. Akamwambia, nataka nione, nataka nione, nataka nione. Akamwambia, imani yako imekuponya. Mwite Yesu wa rehema. Kuna swali utaulizwa, mwite Yesu wa rehema. Kuna njia utaupelekwa, mwite Yesu wa rehema. Oh, inua mikono yako, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika. Mwambie Yesu wa utakaso atakase kabisa moyo wako, nafsi yako. Baraka. Ninataka nione matokeo, ninataka nione ushindi, ninataka nione baraka, ninataka nione ushindi, ninataka nione matokeo, ninataka nibarikiwe. Fumba macho yako, kuna jambo linatokea. Uwepo wa Bwana umetawala kwenye maisha yako. Yesu anaonekana, Yesu anaonekana, Yesu anaonekana, Yesu anaonekana. Amini hivyo, kama maombi ya rehema yaliwaponya wale wakoma, wakoma tisa, wakoma waliponywa na yale maombi ya rehema. Hata wewe leo utaponywa, utaponywa kizazi chako, utaponywa kizazi chako, nguvu ya uchumi wako itainuka, itakuwa sawa sawa. Endelea kumwita Yesu, endelea kumwambia Yesu, ninaachia jina lako my Lord, inaachia hilo jina, inaachia, inaachia hilo jina, inaachia. Saidia kule kwenye vyombo, inaachia hilo jina, inaachia. Oh my Lord, ninaona hapa tayari kuna mizimu inaachia ile baraka, inaachia kabisa kabisa. Oh, pokea, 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 pokea tayari. Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia, Yesu anakusaidia. Inua mikono yako. Oh my Lord, ita jina la watoto wako. Wakati unaita jina la watoto wako, nenda kwa watoto wako, yule bibi ana tumbo yako, omba kabisa, taja kila eneo, zama rohoni, Yesu akupe mafunuo ya kuliita jina lake. Watatapika, wengine watatapika, watatapika kabisa, wataondolewa kwenye ile agano, agano ubaya wa familia, la kichawi, la kishirikina, la kiganga, la nguvu zote za uovu. Oh my Lord, tapika, moto wa Yesu unashuka, yaliyomeza baraka zako yanatapika pale ofisini kwako, lile joka kubwa pale ofisini, ninaachia mikono yako, moto, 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 moto kabisa, moto wa Yesu kabisa. Oh, unatembea hapa, kaa sawa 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 kabisa, kuna kitu kinatokea. Yote tapika, yote tapika, yote tapika, yote. Asante, asante. Yesu anatembea hapa, zama rohoni, omba rehema, omba, omba rehema kabisa. Kazi yako itaachiliwa, maisha yako yataachiliwa, baraka zako zitaachiliwa. Hawa wanaenda, hawa wanaenda, wanachia. Saidia watu kule. Yesu ameshuka hapa, anasikia kilio chako. Yesu ameshuka hapa, anasikia maombi yako. Asante, asante, asante. Wote, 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 wote wa Yesu, saidia watu kule. Wote, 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 wote. Yesu ameshuka. Nina shida. Kwa nini unafunga kinywa chako? Kwa nini huwezi kuzungumza chochote na Mungu? Nani anakuzuia? Wakati Mungu anaachilia ile rehema yake, usinyamaze. Kuna vitu vinawezekana, kuna vitu vinawezekana, kuna vitu vinawezekana, kuna vitu vinawezekana, vinawezekanika kabisa, vinawezekanika kabisa. Funguka, funguka, vinawezekanika kabisa kabisa kabisa. Mwite Yesu wa baraka zako kabisa kabisa. Mwite Yesu wa mafanikio yako kabisa kabisa. Leo watoke, leo waende, leo waachie kabisa.
Tutoe kwenye vichaka, tutoe kwenye laana, tutoe kwenye mabonde, tutoe kwenye vita, tutoe. Yesu kuna kitu anataka kifanye kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, ninaweka mipaka leo na kila nguvu yoyote ya ukoo wa kifamilia kuleta vita kwenye baraka zangu, kuleta vita kwenye mwili wangu. Ninaweka mipaka leo na kila roho zozote za umaskini zinazoleta vita kwenye maisha yangu. Sema: E Bwana Yesu, shuka unisaidie. Sema: E Bwana Yesu, shuka uniponye. Sema: E Bwana Yesu, shuka unikomboe. Sema: E Bwana Yesu, shuka unionekanie leo kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Sema: E Bwana Yesu, naileta familia yangu leo, naleta nyumba yangu leo, ninaleta kazi zangu leo, ninaleta matokeo ya maisha yangu leo. Ninaomba rehema yako Yesu wa huruma, ukanirehemu leo kwa damu yako yenye thamani na yenye nguvu. Amen. Pe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Cha amani yangu niwe nakijua au sikijui, hakina mamlaka yoyote kwenye maisha yangu. Sema: E Bwana Yesu, agano lolote waliloweka maadui kwenye maisha yangu, kuanzia leo hilo agano halina nguvu, halina uwezo. Agano la magonjwa, agano la matatizo, agano la laana, laana za kifamilia, laana za kiukoo, laana za mume wangu, laana za mke wangu, laana za watoto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo maagano leo hayana nguvu, hayana mamlaka, hayana uwezo. Ee Bwana Yesu, nisaidie. Na juu ya baraka zetu. Amen. Tuko na ibada ya tofauti kidogo, tofauti na siku zote. Mungu aweze kwenda kukusaidia kwa wakati. Na kabla tujaingia kwenye neno takatifu, nitaomba kwaya tuingie katika kuimba mara moja, na tutaanza.
Yesu akuinue siku ya leo. Amen.
Mungu kamtuma Samweli aende kwenye nyumba ya Yese. Mungu kamtuma Samweli aende kwenye nyumba ya Yese. Huko alijichagulia mfalme, huko alijichagulia mfalme. Wa kwanza akawa siye aliyechaguliwa, akapita wa pili siye aliyechaguliwa, akapita wa tatu siye aliyechaguliwa. Kumbe amesahauliwa